Naam. Tukiweza kuisikia sauti hii, basi moja kwa moja tunakuwa tunaleta masomo yetu kupitia YouTube hii ya Siri ya Mitishamba, na mimi kazi yangu kubwa ni kuwafungulia yale ambayo msiyoyajua katika mitishamba. Fahamu kabisa dunia ya leo kemikali zimekuwa zikituangamiza sana. Turudi Edeni basi tuweze kujifundisha na tuweze kujitibu kupitia mitishamba. Na leo hii ninawaonesheni mti huu ambao tunauona hapa. Huu ni mti wa mzaituni au river oil tree. Yani yale mafuta zaituni ambayo tunayatumia sisi, zaituni mubaraka, basi asili yake ndiyo mti huu. Nami nimependa kushare na nyinyi kupitia mti huu ili muweze kujifunza, kwa sababu mti huu hata hapa Tanzania huko maeneo unapatikana. Ndugu zangu, majani ya mzaituni ukiyatwanga na ukapata unga wake, ukawa unajipaka kwa kupitia mafuta yoyote, basi utapata baraka kubwa sana katika maisha yako. Lakini ukichoma sehemu ya biashara pia ni mvuto mkubwa sana. Lakini pia majani ya mzaituni ukatumia kuoga katika maji, yatakuondolea mikosi, mabaraa na majini mabaya yote. Lakini majani ya mzaituni ukachanganya na majani ya mkunazi, ukachanganya na artiti na kisaka uchawi na ukanywa, basi uchawi wowote uliokopo ndani ya mwili wako utaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukija kwenye matunda yake, wengi wanayajua, basi nitakufundisha mizizi yake. Mzizi wake ukiuchukua ukutafuna, ukitaka kwenda kukopa kwa kitu kwa mtu yoyote, basi huyo mtu atakunyima, huyo mtu atakugea hicho kitu na atakupenda na kukusamini. Kwa hiyo ukikwangua kale kamzizi alafu kajachanjia katika paji la uso ukapaka, basi kila utapotokea watu watakuwa wanakupenda na pia utapata baraka. Pia utapata baraka. Lakini mizizi yake ya mzaituni ukachukua na mizizi ya mpera na mizizi ya mwembe, ukachukua na mizizi ya msambarau, ukafunga pamoja, ukachemsha, akanywa mwanamke mwenye tatizo la kupata ujauzito kwa muda wa siku 14 mpaka 21, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwanamke huyo atashika mimba na atazaa mtoto salama salimin kabisa. Ndugu zangu, mzaituni una faida nyingi sana. Mimi ni Dr. Kapilima, nite King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, nite Kapilima Wizadi au MBUI CHAWAGI. Unaweza kunifollow Instagram kama Kapilima Abo au Kharidi Kapilima au Dr. Kapilima au Mchawi 88. Lakini Twitter ni follow kama Dr. Kapilima. LinkedIn kule utanitafuta Kharidi Hassan. Lakini pia kule Facebook nitafute kama Dr. Kapilima. Unaweza kunitafuta MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba. Lakini pia utaweza kunipata kama Maarifa Yangu. WhatsApp utanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Lakini pia kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas High School ndiko duka letu liliko, lakini ofisi zetu zinapatikana Gongo la Mboto pia. Ukifika kituo kipya pale kuna kibanda pia cha dawa. Unaposhuka tu ukirudi kwa nyuma hapo utakuta kuna masofa sofa, utakuta bango limeandikwa dawa za asili, basi pale pia utapata dawa zetu. Sisi tunauza dawa za jumla na rejareja. Kwa hiyo kama upo mkoani nje ya nchi na unahitaji dawa za jumla na rejareja, basi karibu sana, lakini pia unaweza kutumiwa. Na wakaribisha madokta, waganga wote mliokopo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mje mnunue dawa zangu, kwa sababu dawa zangu ni 100% zina uhakika. Ukimpa mgonjwa kama mikataa, basi Mungu hajapenda, lakini haikatai kwa sababu ya dawa haijakamilika kuwa nzuri. Lakini kwa wale mnaosumbuliwa na majini, mnaosumbuliwa na paralysis, stroke, kiharusi, lakini wale mnaosumbuliwa na majini mahaba, majini macheketu, majini uchawi, unasumbuliwa na uchawi, miguu kuwaka moto, vidonda vya tumbo, kisukari, sikoseli, unasumbuliwa na mambo ya mikosi, nuksi, mambo ya nyota, lakini kinga, pete za bahati, pete za kijini, pete za mvuto, unaweza kufika kuwasiliana na mimi Dr. Kapilima Ukapata tiba hiyo. Lakini dawa kama mnayoiona hapa inayopita hii ni dawa ya mvuto ambayo imekamilika na hivi sasa iko sokoni na gharama yake ni